Kwa sababu ile neema iko juu ya madhabahu ina uwezo wa kutakasa maisha yako. Kuna watu waliingia hapa hawana kazi kubwa, walipata kazi kubwa, asifiwe Yesu. Na kuna watu waliingia hapa hajaajiriwa mshahara fulani, amepata mara mbili ya mshahara. Asifiwe Yesu. Kwa sababu madhabahu ndio yenye uwezo wa kuteketeza dhabihu. Kila sadaka inayotolewa kwenye madhabahu yenye neema haianguki chini mpaka inazaa matunda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuende kuconfirm sasa hatua nyingine inayofuata. Umeshasikia neno la Mungu? Hao wamekamatwa, tulia tu hapa na mambo itafanyika hapa. Nami katika mwongozo huu nashukuru Mungu aliye mwaminifu na wa haki. Nilikuwa nikitafakari nitafanyaje katika hatua hii ya ibada ya nyota, kwa sababu ndio yenye kuna vita kuliko zote. Lakini nikapata ufahamu ya kwamba nyota kuna mahali huwekwa. Bwana Yesu asifiwe. Nyota kuna mahali huwekwa, inawekwa kwenye nyungu na inaweza ikawekwa kwenye chupa baharini. Bwana Yesu asifiwe. Nawe amini Mungu, nimekuja na nyungu hapa. Tukipiga tutapiga misingi. Nyota ukiona haiji huwa imeshikiliwa na misingi. Ndio maana wanaweza kaweka joka kubwa hapo kwenye nyota yako lilinde. Ndio maana unaona wakati wa Paulo alipoomba pale gerezani, Mungu alipiga ile misingi ya gereza. Ilipotikisika hivi milango ilifunguka. Nami nyungu nimeleta kupiga na kuchoma ili hiyo mizimu hiyo iachilie nyota yako. Asifiwe Yesu. Tukishamaliza kupiga misingi, sasa takuwekelea mkono upokee nyota uende nyumbani vizuri. Asifiwe Yesu. Lakini tutapiga hiyo misingi, chupa kama ni nyungu tutapiga, haitapigwa hapa, itapigwa kwa kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kila mmoja ameandika majina yake hapa, na kuna wengine hawajaandika. Haya, katika hatua hii huwa ndio hatua ambayo ikiwa mtu hajaandika jina, hapa ndipo huwa tuna confirm majina, kwa maana huwa sitaki mtu aachwe nyuma. Ikiwa wewe umeweza kuleta dhabihu ya nyota, unaona hizi bahasha hizi, asifiwe Yesu. Sitakutajia ni za kina nani, lakini hii moja ni ya huduma hii ya Grace of Healing, imetolea dhabihu. Mungu azidi kuiangaza hii huduma. Bwana asifiwe. Na ndivyo huwa nafanya kwa kila ibada. Hii zinazoziona ni za wachungaji. Asifiwe Yesu. Pasa tumeanza kanisa miaka 12 hatusongi. Tuambukize hiyo neema, ndo dhabihu zao hizi. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma majina kwa haraka haraka, utanyosha mkono kama umesikia jina lako, ili kama hakusikia jina lako utaniambia niandike. Hiyo ndio hatua ambayo tunaiendea sasa. Naomba nipewe kalamu hapa. Taanza, jina la kwanza ni kwa ajili ya huduma hii ya Grace of Healing Center. La pili ni Caroline Nicholas, naamini yuko. Jamila Kwekwe, naamini yuko. Sande Shume, Ronald Bura, Julius Ngoja, Emmanuel Toya, Erastus Mwango, Joseph Laikina, Swalehe Ali, naamini wako hapo. Sifa Masha, Margaret Shukuru, Linet Furaha, Valeta Imambua, Masi Kiringi, Rachel Kiti, Gabriel Kazungu, Jane Mwikamba, Diana Sanita, Nansila Rehema, Riel Masita, Amina Kazungu, Pauline Dennis, Janet Karisa, Mwanajuma Bakari, Victor Wanjala, Margaret Mbeyu, Esther Amani, Jacob Macharia, Margaret Toya, Elizabeth Zawadi, George Langati. Kama hukusikia jina lako utasema, lakini sikiza kwa makini, sije nikapita alafu ukaandika tena. Sara Karisa, Clarice Taabu, Agnes Mtuka, Patricia Kieri, Winnie Matandi, Eunice Kazo, Margaret Kadi, Salome Katana, Anastasia Neema, Lea Kaluso, Constance Jilani, Umi Kato, Mishi Jefa, Sabrina Tele, Neema Kenga, Awadi Ali, Neema Charo, Jacqueline Mhonja, Mariamu Makusala, Jennifer Kililo, Pendo Jafet, Nelly Matandi, Santa Jefa, Joseph Mlewa, Morris Mlewa, Monica Mlewa, Grace Kazo, Munga Katana, Sara Tuva, Dorcas Tuva, Ruth Neema, Patrick Ndoro, Dennis Adhiambo, Evelyn Kagea, Boniface Wesonga, Ansila Katana, Eunice Zuma, Sylvia Zuma, Agnes Zuma, Farida Sidi, Ruth Baya, Amani Karisa, Celestina Ailo, Christine Tumu, Pamela William, Husna Mtana, Esther Pandani, Karen Kiti, Peter Menza, Hadija Menza, Selina Katana, Fatuma Mangolo, Saumu Changoma, Baya Pui, Charity Pendo, Zawadi Hadija, Masi Charo, Mariamu Kazungu, Rachel Kenga, Evelyn Malemba, Gloria Karisa, Evelyn Kaingu, Salama Karisa, Emily Mwatuma, Gladys Kalume, Juma Mwalimu, Quinta Atieno, Margaret Mbeyu, Neema Kaingu, Maslini Ngaza, Anthony Nguma, Jimmy Kiti, Ruth Salama, Furaha Katana, Eunice Shukrani, Agnes Mwataka, Rebecca Kazungu, Damaris Charo, Rema Mwanduka, Rema Konde, Eliud Ndaro, Salome Kiti, Davis Pura, Peter Boma, William Menza, Esther Rehema, Matilda Rua, Angela Sulubu, Eunice Ngala, Sandra Nuru, Sharon Matembo, Evelyn Kai, Rose Katana, Selina Philip, Gladys Katana, Caroline Tuma, Mapenzi Kenga, Justin Kaloki, Elizabeth Kazungu, Sada Lewa, Eric Charo, Rehema Fango, Purity Novel, Janet Ali, Rachel Mkare, Jesta Vangu, Clarice Sidi, Zawadi Karisa, Patience Kazo, Damaris Daniel, Mwanamvua Amani, Nelly Nyadzua, Faith Yusufu, Elina Chome, Riziki Chengo, Pauline Dume, Farida Njeri, Gladys Katana, Christine Kahindi, Linet Furaha, Felista Mbura, Baya Mary, Dama Karisa Tatu Kombo, Suna Kazo, Emmanuel Gari, Lilian Tuma, Gabriel Gari, Naomi Saidi, David Kiti na Daisy Kiti, Vivian Sifa, Esther Rehema, Naomi Audi, Mwanatin Mtawali, Jessica Ngala, Blessed Gloria, Victor Baraka Jefa, Zawadi Jefa, Alan Grace, Shukrani Kalama, Amani Fondo, Ronald Mwalungo, Juma Baya, Suma Baya, Dorcas Sidi, Joyce Karisa, Dhahabu Jacqueline, Farida Yeri, Mwanajuma, Rehema Charo, Tatu Athumani Mwamumbo, William Safari, Emmanuel Peter, Brian Shwaka, Dominic Tuko, Mohamed Ali, Julius Zuma, Rehema Charo, Hadija Mwachiru, Sande Mwalolo, Gertrude Shokoa, Penina Karisa, Charo Benjamin, Angela Chipo, Judith Adhiambo, Masi Wambua, Joseph Mwachiru, Zawadi Lewa, Lea Nyamvula, Neema Kazungu, Justin Kazungu, Rehema Konde, Kennedy Kitao, Mariamu Menza, Lucy Munga, Davis Mwamuti, Naomi Saidi, Victor Audi, Faith Nafula, Christian Karisa, Dexter Muye, Mwanaidi Mwangiri na Paris Erastus. Huyo ako Warabuni. Kuna watu wako kule Warabuni pia nao wanahusika kwenye hii ibada. Nani mwenye hakusikia jina lake? Kama ukusikia jina lako utanyosha mkono useme jina lako hapo ulipo. Na mbali na hiyo, kuna familia ambao wamekuja kuvunja madhabahu. Hiyo familia pia nayo kuna majina 26. James Kenga, naamini hii familia iko. Haya, kuna baadhi yenu mmekuja. Amen. James Kenga, Andazi Kombora, Evans Kenga, Eric Kenga, Mapenzi Kenga, Antonina Kenga, Paris Kenga, Felista Kenga, Moses Rua, William Madafu, Delvis Hare, Danva Hare, Raheli Kachuche, Emmanuel Musa, Daisy Zawadi, Elias Harun, Salome Harusi, Purity Zawadi, Stella Mbeyu, Mariam Kazo, Maureen Halima, Purity Zuma, Tuma, Shan Kenga, Athumani Kenga, Rajabu Kenga na Lewis Baraka. Na mimi mko hapa tunapoingia kwenye hii maombi, hii huduma yote tunaifanyia hapa, na wakati tukiingia mtazidi kusongea pia hapa pia na nyinyi familia nzima, kile kinafanyika hapa. Na yule ndugu mmekuja naye yuko ndugu, asifiwe Yesu. Uko salama kabisa? Tangu ondoke hapa umefitika mara ngapi? Mke wake yuko wapi? Tangu ondoke hapa amefitika mara ngapi? Mara moja tu. Kanisa, tupigie Yesu makofi. Yesu ni mzuri. Kama umefitika mara moja tu. Mama yenu umekuja naye? Mama yuko hapa? Mama anaonyesha mkono. Mama ndio mlisema anaongea sana. Hiyo inaisha leo leo. Hiyo leo leo inabebwa, hiyo mizimu itapigwa, itaachilia tu. Haya, naandika majina hapa, na kama jina lako pengine hakulisikia utaweza kusema pale ulipo, alafu nitaandika tayari. Twende kwenye hatua nyingine. Kuna wa kufanana na Yesu, kufanana naye. Kuna wa kufanana na Yesu, kufanana naye. Kuna wa kufanana na Yesu. Komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda ya vita. Komanda, komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita. Oh, komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita Baba. Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita, komanda, komanda wa vita Baba. Oh, komanda, komanda, Yesu wangu ni komanda, komanda wa vita Baba.
Yesu ni komanda,
Yesu wa komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda, komanda wa vita Baba.
Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Komanda, Yesu wangu ni komanda, komanda wa vita Baba. Oh,
Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Yesu wa komanda. Ronald, iko jina nimesoma. Naitwa Rafael. Oh, komanda, Bwana Yesu komanda, komanda wa vita.
Komanda,
Bwana Yesu komanda, komanda wa vita, komanda, Bwana Yesu niko Catherine.
Yesu ni komanda,
Si ungesema mkiwa pale pale ndio utaona vizuri.
Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Ema. Komanda, Manuel. Yesu ni komanda, komanda wa vita Baba.
Komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Na
Komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Komanda Komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda vita.
Komanda wa vita.
Bwana Yesu ni komanda. Kuna microphone moja msizime, ukizima ndio inapiga hiyo. Na komanda Bwana ni komanda komanda wa vita.
Komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Komanda Mungu wangu komanda wa vita.
Komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita. Komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Komanda komanda. Nani mwingine hajasikia jina lake kule? Christine Kahindi, nimelisoma hapa. Ama wanaitwa kuna microphone moja msizime. Unaitwa Martha. Martha nani? Riziki. Huyo mwingine nani? Stella. Priscilla. Priscilla nani? Chi? Sipati hiyo jina. Chivoya. Shifui. Chifui. Oh. Mwingine ni nani? Margaret. Margaret Beja. Betty. Oh. Doris nani? Mbuche. Mwingine bado nitaitisha tu sasa. Paris Zawadi. Mwingine hii Liliana Lugo. Mwingine Yesu kuma Raheli nani? Kio. Kio. Nyiro. Mwingine? Mwingine? Maisha. Komanda. Bwana Yesu ni komanda. Komanda wa vita ye. Bwana ye komanda.
Komanda, komanda wa vita.
Komanda ye. Bwana Yesu ni komanda. Komanda wa vita ye.
Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Komanda Baba komanda komanda Baba. Simu ngeniletea nikaandika direct, kwa maana mkiandika hapo hapa itabidi niandike tena. Sasa alafu ni ya transfer tena hapa. Oh. Komanda Yesu wangu ni komanda, komanda Baba.
Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Komanda Yesu wangu ni komanda, komanda wa vita.
Komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Komanda, Bwana Yesu ni ai, komanda wa vita.
Komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
Na Yesu komanda, komanda Baba,
Komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita.
komanda. Hilo jina, jina Yesu lenye nguvu, jina hilo, hilo,
Jina Yesu lenye nguvu, jina
hilo, hilo,
jina
hilo,
Yesu lenye nguvu, jina
hilo Baba, hilo jina, jina Yesu lenye nguvu, jina hilo,
Jina Yesu lenye nguvu, jina
Yesu wangu, hilo jina, hilo jina,
Yesu lenye nguvu, jina
hilo, hilo, hilo,
Yesu lenye nguvu, jina
hilo, hilo, hilo,
Yesu lenye nguvu, jina
hilo jina, jina Yesu lenye nguvu, jina hilo, hilo,
Yesu lenye nguvu, jina
hilo, hilo, hilo,
Yesu lenye nguvu, jina
hilo, hilo, hilo,
Yesu lenye nguvu, jina
hilo, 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 hilo,
Yesu lenye nguvu,
Yesu wangu. Jina hili, jina Yesu, ni jina lenye uwezo, jina lenye mamlaka, jina lenye nguvu zote, linainua wanyonge, linatajirisha watu. Hilo jina la Yesu ni jina lenye nguvu zote. Hilo Baba,
Jina
hilo,
Yesu lenye nguvu, jina
hilo. Simama na miguu yako. Hilo, hilo, Yesu,
lenye nguvu, jina
hilo, Yesu wangu. Aminini Mungu tunapoingia kwenye hatua sasa. Tunaingia kwenye hatua nyingine tofauti, hatua nyingine sasa ya kuenenda kupenya katika anga, anga ambayo ni tata, imeumiza familia, imeumiza watu, imeumiza kizazi, imeumiza taifa, imeumiza mtaa. Hiyo anga ndiyo tunaenda kupenya, anga tata ambayo maswali yamekuwa mengi kwa familia, imekuwaje, iliendaje, wazazi mioyo yao inakuwa na vidonda na kuvuta damu kwa moyo, akishangaa ya kujiuliza maswali, mtoto wangu alifanyikaje? Nikaje? Maswali katika moyo, walifanyikaje, iliendaje? Unaweza ukapunguza hii yangu, ndio inaleta hiyo. Hiyo ina bling bling ndio hiyo ambayo tu. Maswali mtu akijiuliza iliendaje, ilifanyikaje, maswali katika moyo. Hiyo ndio tunaenda, Mungu anaenda kufichua siri. Na hii anga tunaenda ni ya vita, sina haraka hapa. Hatua hii tunaenda nayo. Naomba uchukue dhabihu yako ushike mkononi, maana tunaenda kwa madhabahu na dhabihu. Nataka ushike mkononi sasa. Nataka tuingie katika anga nyingine ya kupenya katika anga za mbingu na kumwabudu Bwana sasa, kumwalika Mungu aliye komanda wa vita, yeye awezaye kutafuta. Hatutaenda baharini, malaika wa Bwana atatumwa ataenda baharini. Na sasa hivi tunavyoongea, anga imebadilika, anga imebadilika. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe uweza wa yote, Yesu wangu. Tunapoabudu Bwana, unataka unene maneno kwenye hiyo dhabihu yako, unene maneno kwa hiyo dhabihu, kwa sababu tunaenda kwa madhabahu na dhabihu. Sasa nena maneno kutoka ndani ya moyo wako. Mahali hapa na shuhuda, hata yule ndugu aliyeshindwa kusimama juzi leo amekuja, yuko pale, alikuja katikati ya wiki watembea mwenyewe. Nataka unene maneno kwenye hiyo dhabihu, utamke maneno. Naamini Bwana amekupa kibali kwenye dhabihu, kwa sababu kile ambacho unaenda kukibeba. Utakosa kibali kwa jinsi ambavyo tumeenda mbele za Mungu. Nataka unene maneno mbele za Mungu, uachilie moyo wako. Bwana, tunang'oa nanga, malaika Bwana mahali hapa. Bwana ameahidi ushindi kwenye hii huduma. Wewe Bwana, ni wewe Yesu. Oh, ni wewe Mfalme mwema, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, oh, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe, ni wewe Bwana. Oh, Yesu wangu, ni wewe mwenye ushindi, ni wewe Baba, ni wewe Bwana. Oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Achilia moyo wako tunapopanda katika maabudu, penya katika maabudu, tunazama anga nyingine tofauti, tunatoka ulimwengu huu, tunapenya katika ulimwengu mwingine, na tunatoka na vitu, toka na haki zetu. Madhabahu ina nguvu na ina uwezo. Oh Yesu. Oh. Karibu Yesu, moyo wangu, karibu Baba moyoni, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Baba moyoni, karibu Yesu moyoni Mwangu, karibu Baba, moyo, karibu Bwana, karibu Bwana, hey, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho moyo, karibu Baba, karibu Baba, karibu Baba, Baba yangu, karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho moyo, karibu Bwana, karibu Baba, wewe waweza, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu Baba, karibu Roho moyo, karibu Bwana, karibu moyoni mwangu, karibu Yesu, karibu Bwana, karibu Bwana, Baba yangu, Komanda, Bwana Yesu komanda, komanda wa vita. Komanda, Bwana Yesu ni komanda, Baba yangu komanda, wewe Yesu komanda, komanda Baba, komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita. Komanda, Bwana Yesu komanda, Yesu Baba, komanda, Bwana Yesu ni komanda, komanda wa vita. Tamkia maneno hiyo bahasha, tamkia maneno hiyo dhabihu. Kwa mganga huwa na lengo fulani. Lile lengo ambalo nataka Bwana akupe, ile nyota ndio inamaanisha ambayo nataka Mungu akupe maishani, inene kwenye hiyo dhabihu. Siku moja malaika Bwana akanitoka, akaniambia, mwanangu, alinitokea akiwa ameshika kitabu kikubwa mno, kitabu kimejaa, kimeandikwa kitabu kizima. Akaniambia, mwanangu, haya ni maombi yako, umeomba haya yote, chagua moja tu. Hey Yesu. Akaniambia, mwanangu, chagua moja tu. Nami nikamtamkia, nikamwambia, naomba nitumike viwango vya kimataifa. Nikaamka, chagua moja tu, moja tu, uinene kwenye hiyo dhabihu. Bwana Yesu, mfalme wa wafalme, bahasha hizi ni za wanao, wamezileta kwa madhabahu yako. Nyingine imebeba huduma hii. Roho wa Mungu, nimepeana huduma hii mbele zako, wewe utawalaye, itawale. Bahasha hizi ni za wanao, wameleta mbele zako, waone tu neema yako kwa nao, wapate tu neema yako, wapate tu neema yako. Wengine wamekuja kuvunja madhabahu ya familia, uchawi. Mungu uliye hai, karibu mahali hapa, karibu Jehova. Wewe peanaye nyota, wewe naye nyota ya mwanadamu wapi ilifichwa, wewe unayeweza kutafuta nyota ya kifamilia, wewe mwenye kubadili maisha ya mwanano kaang'oa. Yesu kaachilia wepesi nyota yako. Tawala Yesu mwana wa Mungu, takasa madhabahu hii kwa damu yako, takasa madhabahu hii kwa moto wako, takasa madhabahu hii kwa nguvu zako, na kwa madhabahu hizi zinapokuja kwenye madhabahu yako, Roho wa Mungu mwenye nguvu, Roho wa Mungu mwenye uwezo, katafute mfalme, tafuta, vunja vunja misingi iliyotolewa dhabihu ikashikilia nyota zetu. Hiyo misingi, madhabahu yako Yesu ichukue nafasi, ikatafute, ikapige vita, ubaki kuwa kwa maisha yetu. Tawala mahali hapa, Na pumzi anayoivuta iwe nguvu yako. Hewa inayovutwa mahali hapa iwe nguvu na moto wako. Mungu aliye hai, kwa uwezo wa Roho utatupeleka popote palipowekwa nyota ziletwe. Asante Mfalme Mwenyezi. Tamka neno kwenye hiyo bahasha. Tamka, maana zinakuja kwa madhabahu. Tamka neno tu kutoka ndani ya moyo. Mwambie Bwana, ninaapa kwa dhabihu hii ya kwamba kwa maisha yangu ukanipe nyota tu. Ipo siku moja naliomba nikamwambia Mungu, nipe nyota tu ya nabii waliotawala kwa uwezo wako katika maandiko. Nikamwambia, Roho, nipe nyota moja ya nabii tu. Katika uwepo huo, ukiwa na uwezo na nguvu, ulipo na nafasi, njoo weke bahasha yako kwenye mfuko huu kwa madhabahu hii. Katika uwepo huo, usitoke kwenye uwepo huo. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Cha kutumaini sina Baba,
Ila damu yake Bwana, nina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu nasimama, Baba,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Yesu wangu, Kwake Yesu nasimama, Baba yangu,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
oh, Kwake Yesu nasimama, Baba,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Yesu wangu, Kwake Yesu nasimama,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
oh, Kwake Yesu nasimama, Baba yangu,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Kwake Yesu nasimama, Baba,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
oh, oh, Yesu, Damu yake na sadaka
Nategemea daima,
yote chini ya
kiisha,
Mwokozi
atanitosha.
Damu yake na sadaka
Nategemea daima,
yote chini ya
kiisha, Mwokozi atanitosha.
Oh, kwake Yesu nasimama, Baba,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Ile familia pia nanyi mtaweza kusogea hapa. Ile familia wamekuja kuvuta madhabahu ya uchawi wa nyungu, mtasogea hapa tu pia na nyinyi, na mtaweka dhabihu yenu tu pale kwenye ule mfuko. Oh, Yesu nasimama, Baba,
Ndiye mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni Yesu wangu,
salama, ndiye mwamba ni salama.
Yesu nasimama, Baba,
Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama,
Sasa fungua moyo wako. Malaika wa Mungu ametanda mahali hapa. Napoenda kuombea karatasi hii ya majina, fungua moyo wako. Popote pale ulipofungua moyo wako, utasimama upande mmoja kiasi ili kupisha nafasi pia na wengine. Fungua moyo wako pale ulipo, napoendelea kuinua karatasi hii. Mfalme mmoja aliletewa waraka akauinua juu. Amini Mungu aliye hai. Kuna mambo inaanza kutendeka leo. Kuna mambo inabadilika. Oh Yesu, oh, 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 oh. Achilia moyo wako, kuna mambo inaendelea katika ulimwengu wa roho. Kuna mambo inaendelea katika ulimwengu wa roho. Yes. Oh. Damu ya Yesu usafisha kabisa. Damu ya Yesu, damu usafisha kabisa. Imba damu, damu ya Yesu kabisa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kabisa. Damu, imba damu kabisa. Damu ya Yesu hiyo damu, hiyo damu, hiyo damu, damu ya Yesu, hiyo damu, hiyo damu kabisa. Damu ya Yesu. Bwana Yesu, ninainua karatasi hii mbele za ufalme wako, mbele za utukufu wako, ukuu wako milele, yenye uwezo wa kipekee kutenda maajabu. Karatasi hii Bwana Yesu imebeba majina ya wana hawa, maisha yetu mfalme, na ichota katika uwepo wako mfalme, kibali mbele zako. Kila jina limebeba roho ya mtu, kila jina limebeba nyota. Mfalme wa falme uliye hai, unayepeana nyota na kurudisha nyota, Mwenyezi Mungu, na anoint karatasi hii kwa damu yako na nguvu zako, ya kwamba mfalme, napoichota kwenye nyungu hii, yeyote mfalme, giza lolote, mizimu, bahari iliyochukua nyota ya mtu, iliyoiba nyota ya mtu, Bwana Yesu mwenye nguvu na mamlaka, misingi ianze kutetemeka ya bahari, mizimu ianze kutetemeka katika uwezo wa jina lako. Tafuta mfalme, tafuta kila jina, tafuta kila jina, tafuta mfalme, mfalme, popote palipotolewa dhabihu kwa ajili ya kuibiwa nyota ya mtu maishani haendelei. Jehova, na anointi kwa nguvu zako na uwezo wako na utukufu wa jina lako. Tukuka Mungu unaishi na kutawala, in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu, ninaanointi mafuta haya kwamba si mafuta tena, bali ni damu yako na nguvu zako na uweza wako. Ninaonyesha kwenye karatasi ifanye kazi na achilia Mwenyezi Mungu ndani ya nyungu hii mizimu iliyokamata nyota ya mtu, mizimu iliyozima nyota ya mtu, joka aliyeshika nyota ya mtu, yule mlinzi aliyesimamisha, huyo mlinzi afuatwe. Hii damu yako, jina la familia lipotee mizimu. Hii damu yako, jina la mtu lipotee kwa mizimu na madhabahu ya mchawi walioungana katika jina la Yesu. Kila madhabahu ninaachilia nguvu zako mfalme kwenye mafuta haya katika jina la Yesu, ya kwamba idilute, iyeyushe Ushuke, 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 ushuke. Uchome na mchawi, tupa moto kwa mchawi, achomeke, achomeke huyo mchawi. Kile alichokitupa kwa maisha yako kimuleke, kile alichokitupa kwa maisha yako kirudie mwenyewe. Bakusela iende kama moto, hiyo bomu iende kama moto, hiyo bomu iende kwa moto, iende kwa moto, iende kwa moto. Iliyoshikilia watoto wasisome shuleni wakamatwe, wakamatwe na moto. Chomekeni na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka, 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 chomeka. Hizo document ambazo mlizichukua katika ndoto mkazificha ili mtu asipate kazi, moto uchome, moto uchome, misingi ya giza ichomeke kwa moto, misingi ichomeke, nuclear kutoka mbinguni ichomeke, ichomeke, moto uchomeke. Bwana amekubali, Bwana ameridhia jambo hili. Moto unawaka kwa mshale mmoja tu, moto unawaka kwa mshale mmoja tu. Anafuatwa yeye aliyetupa bomu kwa ndoa yako, achomeke. Wachawi wachomeke pamoja na madhabahu zao, wachomeke. Vikundi vya wachawi, chama ni mchawi, fuatwa, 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 fuatwa na moto, fuatwa na moto. Nguzo ya moto ikufuate. Achilia moto, achilia moto. Hiyo nyota vile umeshikilia, shika moto kwa mikono, ushike na moto, achilia hiyo nyota, ushike na moto, achilia hiyo nyota, ushike na moto, achilia hiyo nyota. Moto kwa mizimu, iachilie nyota yako. Moto kwa mizimu, iachilie moto kwa mizimu, moto kwa mizimu, moto ukaushe bahari. Hiyo chupa kwa bahari ipasuliwe, pasuliwe hiyo chupa na nyoka, wachomeke moto, moto, moto kanisa zima, moto kanisa zima, moto kanisa zima, moto kanisa zima, moto, moto toka mbinguni, moto toka mbinguni. Chomeka mchawi, uchome mchawi, uchome mchawi, uchome mchawi. Wanachomeka, wanachomeka, wanachomeka. Hilo boma lifuatwe na moto. Boma likobolewe, boma likobolewe, boma likobolewe kutoka firstborn, lastborn, wakobolewe, wakobolewe, wakobolewe. Moto uchome kila madhabahu ya giza iliyoshikilia firstborn wenu asipate kazi, asiendelee. Kila laana chomeka, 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 chomeka. Walioshikilia passport yako, walioshika passport yako, wakaiweka kwa mizimu, chomeka na moto mizimu, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Hilo jini upanga lililolala na wewe kwa ndoto lichomeke. Uchawi wa majini, moto juu yenu, uchawi wa majini, moto juu yenu, moto juu, moto juu yenu, moto juu yenu, moto juu yenu. Mchawi manane, mchawi wa manane, mchawi wa manane, mchomeke. Uchawi wa manane, chomeka, chomeka, chomeka. Uchawi wa manane, wachawi wa kuruka, wachawi wa kuruka na uteo, moto, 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 moto. Uteo uchomeke, uteo uchomeke, pasuliwe na moto, uteo uchomeke. Nguo za uchawi zile za kufanya uchawi wake ni wageuke, zishike moto, zishike moto nguo hizo, nguo zishike moto, hizo nguo zishike, hizo nguo zishike moto, hizo nguo zishike moto, hizo nguo zishike moto, hizo nguo zishike, hizo nguo zishike moto, hizo nguo zishike moto, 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 moto. Chomeka, chomeka, chomeka. Rangi nyekundu ishike moto hiyo nguo, hiyo nguo ya rangi nyekundu na hicho kilemba cheusi kishike moto, kishike moto, kishike moto, kishike moto, kishike moto. Tupa moto, tupa moto kwenye anga ya maisha yako, tupa moto. Yeyote aliyewekelea mipaka na moto, huyo huyo afuatwe na moto, huyo huyo afuatwe na moto, afuatwe na moto, afuatwe na moto. Shetani, chomeka na moto, achilia nyota ya mtu.
Tupa moto mpaka moto uishe kuwaka. Uchomeke, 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 uchomeke. Achilia familia, achilia familia, achilia familia. Hiyo nyota uliyoshikilia familia, nyota ya magonjwa, nyota ya uongozi, nyota ya maisha mema, nyota ya utajiri. Popote ulipo, moto, moto uzingire hiyo madhabahu ya mchawi. Moto uanze kuwaka, uwake, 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 uwake huo moto, tupa moto kila aliyekushikilia kwa maisha, moto aliyefunga moto achomeke, achomeke. Mungu ni wa neema. Moto waka, hakuna pia hata moja, hakuna karatasi ya kuchomeka hata moja, zote zimechomeka, zimechomeka. Roho wa Mungu ameridhia, imechomeka. Hiyo anga imefunguliwa kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Huo moto uchomeke, mchawi alipuke magonjwa, magonjwa, alipuke magonjwa. Hii nyota ianze kung'oka kwenye maisha ya mtu ambaye ni mchawi. Inatendeka, inatendeka, inatendeka. Hakuna hata jina hata moja limesalia bila kushika moto. Katika jina la Yesu aliye hai, nimekusanya mizimu yote, nimekusanya mizimu yote, nimekusanya mizimu yote, nimekusanya mizimu yote. Ewe mizimu uliyetawala, ukainua lipembe tawala kwa familia isiendelee. Kuanzia leo moto ukuchome, chomeka na moto. Liwa macho, macho itoboke, toboke, macho itoboke, hiyo macho itoboke yote, hiyo macho ichome. Dungwa dungwa mishale ya macho, dungwa dungwa mishale, dungwa dungwa mishale ya macho, mishale, usione tena, muchomeke. Chama ni wewe, achomeke katika jina la Yesu aliye hai. Chomeka pamoja na chamani, tupa moto huyo chamani, huyo chamani anajiita Kadenge, achomeke, moto uende juu yake. Tupa, tupa moto, wanafuatwa. Kuna vitu zinatendeka, kuna vitu zinatendeka, kuna vitu zinatendeka, kuna vitu zinatendeka, kuna vitu zinafanyika katika ufalme wa Mungu aliye hai. Tupa moto kwenye misingi yote, misingi ya nyanya. Huu moto hautaisha kuwaka mahali hapa, maana Mungu ameamrisha ufanyike hivi. Uendelee kuwaka, uendelee kuwaka, uendelee kuwaka, uendelee kuwaka kwa jina la Yesu aliye hai. Chomekeni kama Sodoma na Gomora, mishale ianguke kwenye mizimu. Hilo lijini lililowekwa kwa boma lifuatwe na mshale wa mbingu aliye hai. Lifuatwe, lifuatwe. Wanafuatwa, wanafuatwa. Imechomeka, wanafuatwa. Bwana Yesu, nina anointi nyundo hii kwa nguvu zako na uwezo wa jina lako. Inua mikono yako popote ulipo. Bwana Yesu, nyundo hii si nyundo ya kawaida. Ninapotumia kuvunja nyungu hii ambayo ndiyo imetesa watu kwa maisha, kwa boma, leo niliendelea. Mungu uliye hai, runinga zako huona kila kitu, runinga zako huona kila kitu. Nyundo hii ninapovunja vunja, ndivyo madhabahu iliyoshikilia ivunjike, ndivyo madhabahu iliyoshikilia ya mtu ivunjike.
Hallelujah.
Achilia moyo wako, achilia moyo wako tunapokuvunja nyungu, madhabahu zinavunjika. Achilia moyo wako, fungua moyo wako. Hatua hii, hii nyundo inapiga mchawi, inapiga viungo, inapiga madhabahu na inaachilia nyota yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, madhabahu ujiliwe, ujiliwe sasa, La Yesu, ninavunja vunja kwa jina la Yesu aliye hai, ninavunja vunja katika jina la Yesu, ninavunja vunja, vunja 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 pamoja na mchawi, vunjika mchawi na kuvunja vunja kwa nguvu za Mungu, na kuvunja vunja mgongo na viungo vyote katika jina la Yesu aliye hai, na kuvunja vunja mgongo, kila kitu, kichwa, katika jina la Yesu. Vunja vunja kila kitu mahali pote ulipo, tupa nyundo mahali, tupa nyundo kwa mchawi, tupa nyundo, tupa nyundo, tupa nyundo, ipige mgongo wa mchawi, ipige kila kitu. Kuanzia leo, kila utawala wote upigwe na nguvu za Mungu. Vunjika utawala, vunjika utawala, vunjika utawala wa kimapepo, mizimu, ile fingo, pigwa na nguvu za Mungu. Hilo lifingo maboma lipigwe, hilo lifingo, hilo lifingo, chini chuma ulete, limadhabahu la majini, katika jina la Yesu. Vunjika, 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 nyota za watu ziachilie, nyota za watu zitoke. Vunjika, vunjika. Nimesambaratisha ufalme wako wote, nimesambaratisha ufalme wako wote, nimesambaratisha ufalme wako wote, nimeusambaratisha kwa damu ya Yesu, nimeusambaratisha kwa damu ya Yesu, nimeusambaratisha. Nishati, nishati, mwisho, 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 katika jina la Yesu aliye hai. Fungua moyo wako sasa, tunapopenya kwenye anga ya kuletewa nyota na Roho Mtakatifu wa Mungu. Achilia moyo wako, nyosha mikono yako juu, funga macho yako, jiachilie sasa kwa uwezo wa Mungu alionipa. Na sita hizo nyota zikufuate kwa maisha yako. Hiyo nyota, achilia tu moyo wako. Hakuna mizimu inayozuia. Zimechoma moto, zimevunjika vunjika kila kitu, hazina uwezo tena, hazina mamlaka tena, katika jina la Yesu hai. Msiwatazame hawa, achaneni na wao. Naita nyota inakuja juu yako, naita nyota inakuja juu yako, naita nyota inakuja juu yako. Bwana Yesu, naachilia neema yako na nguvu zako katika jina la Yesu. Kaskazini, magharibi, mashariki na kusini, nyota toka mbinguni, nyota, nyota ya mbingu, nyota ya mbingu, nyota ya mbingu, nyota ya mbingu, ije, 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 ije Bwana Yesu, ije Bwana Yesu, ije Jehova, ije Mfalme, ije Yesu, ije Masia, tumechoka, ije Mfalme, ije, ije, ije. Oh, inaletwa, zinaletwa, malaika wanaleta, zaletwa, zaletwa, zaletwa katika jina la Yesu aliye hai. Ziletwe, zije, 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 zije hizo nyota. Njoo in the mighty name of Jesus. Njoo kwa jina la Yesu. Njoo kwa jina la Yesu. Tolewa huko uje. Tolewa huko uje. Tolewa huko uje. In the mighty name of Jesus. Ije, ije. Nyota ya biashara, nyota ya ndoa, nyota ya afya, nyota ya elimu, nyota ya uzima, nyota ya uongozi, nyota ya kizazi, nyota ya promotion katika jina la Yesu, nyota ya huduma, nyota ya kusafiri kwenda nje. Hiyo nyota ije, hiyo nyota ije, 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 ije. Yeyote aliyezimwa na kufungwa nyota ifunguliwe kwa jina la Yesu, ifunguliwe kwa jina la Yesu, ifunguliwe, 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 ifunguliwe. Hayo maisha ya mng'ang'ano, toka, toka, toka maisha ya mng'ang'ano, ng'oka, ng'oka, wachilia mtu, ng'oka, wachilia mtu, toka uenende, toka uenende katika jina la Yesu aliye hai. Ije juu yako, ije juu yako. Fungua moyo wako, inaletwa zaja, zaja juu yako. Fungua moyo wako, zinakuja juu yako. Wanaenda, wanaenda tena na wale wanaenda sawa. Sasa nyota, fungua moyo wako. Bwana Yesu, natangaza uwezo toka mbinguni, uregeshe nyota, nyota ziregeshwe, nyota ziregeshwe. Shetani.
Holy Spirit. Kwisha. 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 Asante Roho Mungu mwenye nguvu na mamlaka, unayerejesha nyota kama umeme. Oh Yesu, anza kutengeneza ombi mahali hapo. Tengeneza ombi la kumwinua Mungu aliye hai. Bwana Yesu, nina anointi mafuta haya kama nguvu zako. Yeyote aliyepakwa mafuta kwenye neno lako kwa maandiko, alipakwa mafuta akawa mtu. Alipakwa mafuta Sauli akawa mfalme. Alipakwa mafuta Haruni akawa mfanyaji kwa Musa. Alipakwa mafuta Daudi akawa mfalme. Mwenyezi Mungu, na anointi kwa damu yako mafuta haya, napoachilia ndani ya vipaji vya wanao hawa, ndivyo hiyo thibitisho ya kwamba nyota hiyo imetua juu yao. Si mafuta tena, bali ni damu yako na nguvu zako. Si mafuta tena, bali ni nira. Ni nira ya mbingu, ya ufalme wenye nguvu, yenye nguvu. Oh Yesu, nguvu zako zitue kwenye anointing ya mafuta haya. Nguvu zako zitue kwenye mafuta haya. Zitue nguvu zako ili zikaregeshe, zikaondoe kilio. In the name of Jesus. Achilia moyo wako pale ulipo tu. Ukiwa na nguvu utakuja mahali hapa. Nitakuwekelea mkono na anointing hii. Auende pale mbele ukapokee. Tengenezeni nafasi kwanza hapa. Oh, Yesu. Oh. Tengenezeni nafasi kwanza hapa. Yeyote aliyewekelelewa mafuta juu yake kwa maandiko alipewa uwezo wa kuenda kuwa mtu fulani. Kila mmoja nitamanointi tu na uende pale nyuma tu. Alafu nitatamka maneno ukiwa hapo nyuma. Nitakugusa na mafuta na uende pale nyuma ukatamke maneno. Oh. Sharti maisha ibadilike. Sharti maisha ibadilike. Funga macho yako unapokuwa anointed tu. In the name of Jesus. Nenda pale nyuma. In the name of Jesus. Unayebadili maisha ya mtu. Hii ni nguvu ya mbinguni. Uwezo wa kimbingu in the name of Jesus. Sura mpya. Uwezo wa kipekee. Enda hapo nyuma ufunge macho yako tu. Kuna kipindi tunaenda hapa mbele. Utaona vile anointing inavyofanya kazi. Usifute. Enda hapo nyuma ufunge macho, kama ni magoti piga magoti, jisahau ulivyo. Piga magoti yako, tamke maneno. Kuna kitu kitashukishwa kwenye anga ya maisha yako kuanzia leo. Dunia mpya, mambo mengine tofauti. Kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Oh, oh, oh. Chini tu moyo wako yanafanya kazi katika roho. Walipakwa hivi wakenda wakawa wafalme, akenda akawa nabii mkubwa katika ufalme wa Mungu aliye hai. Usiafute, nitatamka kitu hapo. Nenda hapo nyuma tu, nitatamka kitu, usiafute. Nitatamka kitu kitakuja juu yako. Majira haya yanahesabiwa kama asubuhi, yanahesabiwa kama masaa ya sasa, ila asubuhi itakapofika utaona nguvu hizi zinapofanya kazi. Oh, Yesu wangu. Oh, Bwana Yesu. Oh, oh, Yesu wangu. Achilia moyo wako vile ulivyo tu. Kenda hapo nyuma, achilia moyo wako tu. Kwa nini usiweze kufikia maisha mazuri pia na wewe? Nani aliyekulani? Nani aliyekulani? Mbingu haikukuumba uwe hivyo.
Ni mapenzi ya Mungu uwe hivyo ulivyo. Ni sharti uwe mtu. Ni sharti uwe mtu. Nani aliyefanya uwe hivyo ulivyo? Kwani ulizaliwa kwa bahati mbaya duniani? Mbingu ni mwamuzi wa yote. Yanaamuliwa leo. Yanaamuliwa leo. Yanaamuliwa leo. High Court ya mbinguni inaamua leo. Inaamua tu. Enda hapo zama, achana na simu nini, kila kitu weka kando. Funga macho yako. Kwa hapo ulipo. Naona vitu vikifunguliwa katika roho. Naona vitu zikifunguka katika roho. Zile uone kile kilicho juu zaidi. Naona watu wakipewa vitu na malaika wa Mungu tu. Hakika hata kama uko nje, ingia ndani. Oh. Achilia moyo wako hapo ulipo, yanafanya kazi hayo. Achilia tu moyo wako. Achilia tu moyo wako. Tengeneza ombi pale ulipo tu. Tengeneza ombi tu pale ulipo. Tengeneza ombi pale ulipo tu. Tengeneza ombi pale ulipo tu. Waliulizana ni nani basi awezaye mambo haya? Yesu akamwambia yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Oh. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Wezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Siyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Kana kwa mwanadamu. Kuna kitu utakiona kuanzia kesho hapo kazini na asubuhi, utakiona tu. Oh, wezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Wezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu
Yasiyowezekana kwa mwanadamu yanawezekana.
yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Wezekana
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
kwa Mungu yanawezekana. Siyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Wezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Wezekana kwa mwanadamu,
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
yaliyowashinda wazazi, kwa Yesu yanawezekana. Wezekana kwa Yesu.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Ilowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana. Wezekana kwa mwanadamu,
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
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 Usinyamaze hapo nyuma, tamka maombi sasa tofauti, tamka hapo ulipo. Kuna nyota hata za huduma zinazaliwa hapa. Oh, kwa Yesu inawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, yanawezekana.
Kwa Yesu Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, yanawezekana.
Kwa Yesu Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa wazazi, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu, kwa Yesu,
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 Kwa Yesu yanawezekana.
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 Kwa Yesu yawezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
Tamka maneno pale ulipo, usinyamaze kimya. Tamka maneno tu pale ulipo, usinyamaze, tengeneza maneno ya maombi tu pale. Kuna kitu natamka na kinaenenda kuwa, kinaenenda kuwa. Oh. Kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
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 Yesu yanawezekana.
Kwa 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 Yesu yanawezekana.
Inawezekana. Inawezekana. By force, by fire. Kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
Muleteni hapa huyo anauliza. Anauliza wewe pastor ulitoka wapi? Tafuteni nafasi pale mumweke kule. Kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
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 Unaweza kukataa vitu hapo ulipo, maana nimekupa kitu fulani kwa anga yako. Unaweza kukataa vitu fulani hapo ulipo. Wezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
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 Hakuna anayeweza kuzuia mbele za nguvu za Mungu aliye hai, hata kama aliongea nini. Wezekana. Na mimi wote wameisha huko. Wezekana. Hata usiwe na shaka na watoto wadogo, usiwe na shaka tu. Wacha ifanye kazi juu yako. Utaona vile kizazi chako kitaenda tofauti. Oh. Kwa Yesu, kwa Yesu,
Kwa Yesu yanawezekana.
kwa Yesu, kwa Yesu.
Kwa Yesu yanawezekana.
Kwisha yanaweza. Huu ni moto ulao.
Kwa Yesu yanawezekana.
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 Ngoja, ngoja. Haya, tuone kama utawaona watu. Yanaweza. Kwa Yesu yanawezekana.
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 Kwa Yesu, kwa Yesu we.
Kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu, kwa Yesu we.
Kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu, kwa Yesu.
Kwa Yesu yanawezekana.
Oh, huo moto waenda, huo moto unaenda. Oh, yeah. Kwa Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu mwenye enzi na mamlaka utendee mambo ya ajabu. Zamu imefika, haki ibaki kwa haki, kila kitu kianze kuishiwa. Kazi inafanyika, kazi inafanyika. Lete. Umetoka? Haya, kama umetoka pata safari uende. Umetoka? Ametoka tena. Kwa Yesu yanawezekana.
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 Kwa Yesu yanawezekana yote.
Kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
Cha. Kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu yanawezekana.
Kwa Yesu, kwa
Kwa Yesu yanawezekana.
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 Kama umeketi simama sasa. Baba yangu, achilia moyo wako sasa. Naenda kutamka maneno juu ya hiyo anga ambayo imetua juu yako. Hakuna atakayeweza kuzuia tena. Oh. Yale uliyatafuta miaka mingi ukakosa, yatajileta yenyewe. Yuko nabii alijificha, Ahabu alitafuta akachoka, mpaka akajitokeza mwenyewe. Bwana Yesu, nainua wanao mbele zako hawa. Inua mikono yako juu. Weka imani sasa. Bwana Yesu, hii anointing iliyotua juu ya vipaji vya wana hawa, naibadilisha kuanzia sasa iwe nguvu zako na moto na nira ya mbinguni, ya kwamba yeyote aliyepakwa mafuta alipakwa akawa moto. Nami ninatangaza kwa jina la Yesu aliye hai, badilishwa, badilishwa maisha, shida kwa ndoa, magonjwa, vibarua, badilishwa ukaachiliwe, badilishwa upone, badilishwa katika jina la Yesu aliye hai. Huduma zibadilike, ndoto zibadilike, mauti ibadilike, magonjwa yabadilike, kila kitu kibadilike, kila kizuizi, kila kizuizi, kila mipaka, maroho ya giza, maroho ya kuzimu, mauti kwa jina la Yesu, talaka, ndoa, mikosi, tabu, shida kwa huduma, ukosefu wa maombi, ukame, kwa jina la Yesu aliye hai. Natangaza moto, natangaza mito ya maombi, ninatangaza mito ya maombi, natangaza mito ya maombi, natangaza mito ya maombi, natangaza macho ya kiroho kufunguka, natangaza macho ya kiroho kufunguka. Funguliwa macho ya kiroho, funguliwa macho ya kiroho, funguliwa macho ya rohoni, funguliwa macho ya rohoni, funguliwa, funguliwa, funguliwa. Natangaza utasa ung'oke kwa tumbo, utasa uvimbe katika jina la Yesu. Yeyuka, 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 yeyuka. Moto wake kutoka utosi mpaka wayo, hiyo nyundo ipige, hiyo mafuta igeuke kuwa moto, hiyo mafuta igeuke kuwa jicho la mbingu, jicho la mbinguni. Kila aliyefanya dhuluma atazamwe leo, atazamwe dakika hii, atazamwe, tazamwa, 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 tazamwa. Jicho la Mungu likutazame, jicho la Mungu likutazame. Ewe aliyehukumu mtu kwenye makosa, hiyo damu ya Yesu kuanzia leo, hiyo damu ya Yesu, hiyo mafuta iwe damu ya Yesu, iwe damu ya Yesu, iwe damu ya Yesu. Laana ya babu aliyekufa, laana ya babu iliyokufa ibadilike, ibadilike, kilio kibadilishwe kwa jina la Yesu. Natamka in the name of Jesus, badilika kilio kwa kicheko, kilio kibadilishwe kiwe kicheko, kibadilishwe, kibadilishwe, mauti ibadilike iwe uzima. Aliye mgonjwa anayengojewa afe, kwa hiyo anointing katika jina la Yesu aliye hai, kusipatikane mauti wala yoyote kutolea kafara. Ajali zote natangaza nguvu za Mungu kwenye mafuta in the name of Jesus. Kibali kipya, natangaza kibali kipya, natangaza mtazamo mpya, natangaza new chapter, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza madeni ing'oke, natangaza kufunguliwa, natangaza kufunguliwa, natangaza kuolewa na kuoa in the name of Jesus, kuolewa na kuoa katika jina la Yesu aliye hai. Funguliwa, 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 funguliwa. Safari za nje funguka katika jina la Yesu. Funguliwa, natangaza kufunguliwa kwa hiyo anointing iliyokuwa juu yako, hiyo nyota yako ifunguke, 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 ifunguke. Nyosha mikono yako, inafunguliwa, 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 inafunguliwa. Ee Yesu, inafunguliwa. Oh, fadhili zako Yesu ni za milele, utukufu.
Kwa ndoa, kwa hiyo anointing iwe nguvu mpya. Kwa hiyo anointing usizuiliwe. Kwa hiyo anointing, mamlaka ya mbingu itue juu yako. Achilia moyo wako kuoshwa sasa kwa damu ya Yesu. Ni kuoshwa kwa damu ya Yesu. Ni kuoshwa kwa damu ya Yesu. Ni kuoshwa. Oh! Naona mchawi anazoma yenda zake huyo. Funga macho yako, inatendeka katika roho. Oh Yesu. Oh Yesu. Hautazuilika tena. Natangaza kuenda bila kukwama. Natangaza sauti ikuwe na moto ukiomba. Kuanzia sasa ni kibali kipya, maombi iwe na cheche za moto kwa jina la Yesu aliye hai. Maombi yawe na cheche za moto. Kamate huko. Oh, ngoja tuanze na wewe. Mwekeni kidogo kando huyu. Sogezeni hapa. Na wewe unaongea kama nani? Kuanzia leo ushakamatwa. Ushakamatwa. Funga macho yako pale ulipo. Bwana Yesu, natangaza kufunguliwa. Natangaza mipaka isiyozuilika iliyojawa na walinzi wa mbinguni kwa kila kizuizi kwa maisha ya mtu. Kuanzia leo, jeshi la malaika Mikaeli wafanye kazi katika jina la Yesu aliye hai. Natangaza kufunguliwa, natangaza kibali kipya, natangaza uwezo wa mbingu in the mighty name of Jesus. Kila kazi iliyostahili kwenda kwa mtu ikakwamishwa njiani kupitia kwa anointing hiyo, hiyo kazi ije, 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 ije juu yako, ije. Oh, yaletwa, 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 yaletwa. Eti huwezi ajiriwa, eti huwezi panda ndege ukaenda. Hiyo yaja. Hiyo malaika Mikaeli, jeshi la vita. Natangaza mabadiliko, mabadiliko, mabadiliko yaletwe, yaletwe. Miaka, mwaka uliokubalika mbele za Mungu na nyakati zilizokubalika mbele za Mungu. Oh Bwana Yesu, ninatangaza mtazamo mpya kuanzia leo. Ninatangaza mipango kufungua kuanzia leo. Hiyo anointing iite kitu ambacho kilikwamishwa zamani, kiitwe, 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 kiitwe kije, kiitwe kije kwa hiyo familia, kiitwe kije, kiitwe kije, kiletwe, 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 kiletwe. Pesa ziletwe kwa mikono yako. Anointing huvuta mengi. Yohana alienda akahubiri kwa msitu na watu wakamfuata, maana anointing iliwaita. Hiyo anointing iite, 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 iite kitu kwa maisha yako, kije, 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 kije juu yako, kije juu yako katika jina la Yesu aliye hai. Thank you Holy Spirit. Mshukuru Mungu sasa pale ulipo. Tengeneza maombi sasa. Vimeletwa. Funga macho yako, mwambie Bwana ni asante sasa. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Asante kwa ukombozi. Asante kwa ukombozi. Asante kwa nyota hii. Asante kwa kibali kipya. Asante, vita umevipiga, umevimaliza kwa wema wako na fadhili zako. Ushindi ni wako Bwana Yesu. Nani kama wewe? Nani kama wewe? Nani kama wewe Yesu? Nani kama wewe? Mwambie Bwana ni asante. Mwambie Bwana ni asante sasa. Anza kushukuru Mungu. Anza kushukuru Mungu. Anza kushukuru Mungu. Anza kushukuru Mungu. Bwana Yesu, nina anointing nguo hizi ambazo aliyevaa nguo hizi akawa hafunguliwi. Kuanzia leo, ikiwa ni nguvu na connection za kuzimu, na naachilia nguvu zako na uwezo wa jina lako. Kuanzia sasa naachilia moto kwenye nguo hii katika jina la Yesu aliye hai. Naachilia moto kwa jina la Yesu aliye hai.
Teketeza kila connection za nguo za wachawi, devil worshiper, Freemason, Illuminati, katika jina la Yesu aliye hai. Chomeka na moto. In Jesus name. Mshukuru Mungu sasa. Mshukuru Mungu. Kwisha, kwisha, kwisha. Mwambie Bwana ni asante kwa maisha mapya na kibali kipya na mtazamo mpya. Si mwingine tena nitakayeishi, bali ni wewe utaishi ndani yangu. Ni wewe Mungu utaishi ndani yangu. Mwambie Bwana ni wewe tu utaishi ndani yangu. Thank you. Asante Mfalme. Asante kwa kibali kipya. Asante kwa nguvu za mtu anaenda kuwa. Asante kwa mama yule. Asante kwa kijana yule. Ninatangaza ukombozi kuanzia sasa katika jina la Yesu aliye hai. I set you free in Jesus mighty name. Amka kama ushafunguliwa hapo ulipo. Amka kama ushafunguliwa, amka. Amka kama ushafunguliwa, amka. Isharudishwa. Kwisha. Kilio. Kilio. Kwisha. Kwisha, kwisha. Kwisha.
Mbona unijibu? Watakaje? Mbona unijibu watakaje?
Amka kama ushafunguliwa, amka.
Uliza wewe kwanza watakaje?
Kwisha.
Watakaje? Kama msichana kupigiwa simu amepigiwa. Ameenda mpaka embassy, bado tu medical asafiri. Watakaje?
Oh, huyu bado tu medical.
Watakaje? Watakaje?
Yule aliyemfunga leo bado medical, kumbe alipigiwa simu ile siku tuliposema tutafungua mawasiliano. Akapigiwa simu.
Watakaje?
Ni kusafiri kwenda sahihi. Nampa safari sahihi ya kwenda. Hii inaileta. Hii inaileta. Naileta. Naileta. Nakupa safari kuanzia leo. Hii ni rocket.
Akasafiri msichana pesa yake hata isiona kitu chochote.
Ile nguvu itakayomsafirisha ndiyo nguvu itakayokufilisi ukimfuata. Bwana Yesu, namsafirisha kuanzia sasa na nguvu na ufalme wako, ninamwanointi kwa damu yako. Tosi mpaka wayo. Enda sasa.
Hata kama hicho chungu changu umekipiga piga umekiua, lakini mimi siendi kwa msichana.
Hauendi hata kama nimevuta vuta nyumba yako.
Wajua umeniua kabisa kwa sababu kila kitu changu kiko kwa hicho chungu.
Mwangalie. Piga Yesu makofi.
Huyu msichana nimemwachilia, lakini bado alipatapata tu. Lakini kama hujui maombi yote alikuwa akiombewa huyo, kwa tumepata TB.
Oh, msichana ushamwachilia.
TB ya ndonia ushirikina mtoto.
Na sahi hana TB.
Akienda kwenye medical yapatikana kifua cha mapafu yake kuna maalama. Kumbe hata si kitu chochote, ni sisi tu mganga wetu.
Sahi iko hakuna.
Sasa hakuna kitu chochote, na nimekwambia kakisafiri huyo haendi kwenda dunia.
Pigia Yesu makofi. Haya.
Cha kushangaza itakuwa medi, wamefanya medical na hajaenda embassy, lakini yeye ameenda embassy sasa yuko medical. Na akipata medical yuenda sasa. Kwa nini afanye yeye?
Msonge twanga makofi.
Kwa nini?
Kisha nyamaza, nyamaza nampa.
Haendi.
Haendi.
Na hata akaenda huko kwao itakuwa ni mauti.
Nataka uchague moja.
Kutoka hapo kwa sababu ya ndugu yake.
Sikiliza, nataka uchague moja. Kama utamzuia asiende ama ataenda, nataka uchague moja useme. Simama kwa msimamo mmoja, maana mimi niko na mmoja hapo. Gani unataka? Unakuwa nimekupiga na magonjwa kila kitu, nimekuharibu haribu. Nimekuumiza. Nimekuumiza umiza kila kitu. Chagua moja utamke. Kama bomu inaungua kwa kifua. Hiyo. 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 Chagua moja. Hakika amebebwa na nguvu, amepigwa na rungu. Tamka gani unataka? Mfungeni leso huyo. Mfungeni leso ya miguu. Tukimaliza hiyo tunakuja kwa hii.
Bwana Yesu, ninamsafirisha kwa nguvu na lift ya madhabahu hii. Kwa miaka 2 na miezi 8 umbali huu umenifikisha. Ninamvisha hii neema kuanzia leo katika jina la Yesu aliye hai. Safiri uende. Yes. Yes. Namsafirisha kwa nguvu za Mungu aliye hai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Niache nimsafirishe. Na hata maliza hata mwezi ataenda. Niache.
Hata Mungu ninayemwabudu ana nguvu kuliko. Sio lazima msafirishe, namsafirisha kama nabii wa Mungu. Mtazame. Umeongea kufuru, mtazame sasa. In the name of Jesus. Enda. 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 Ingekuwa hakuna mtu ambaye kusafirishwa na madhabahu hii ungezuia. Lakini vile kuna watu wamesafirishwa na madhabahu hii kwa jina la Yesu aliye hai. In Jesus name. Kwisha. Leteni hawa wanaotukana. Hawa wanaotukana. Leteni hapa. Amka mama, umefunguliwa usafiri wewe. Hawa ni wale familia ya Chumani. Hawa. Hutaki ndoa yako, mkimshika miguu. Hivyo. Haya, mfungeni alafu mnipe nafasi. Damu ya Yesu. Hawa wote wamefungwa na spirit moja. Na hiyo spirit ni ya huku. Mfungueni mwani mdomo aseme. Mwache aseme vile anavyotaka. Sema vile anavyotaka tu. Sikiza, unani wewe? Unani wewe? Wewe ni nani? Haya. Mshikeni mikono. Nina na mizizi yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In Jesus name. Kama upepo tii nabii, kama si pepo kimya. Kama upepo tii nabii, chini. Chini. Kama si pepo akili zifunguke. Kama upepo tii nabii, chini. In Jesus name. I set you free. In the name of Jesus. Amka. Piga Yesu makofi. Haya, simama utuambie umesemaje. Haya, wajua umetukana mtumishi? Unajua umetukana mtumishi? Ama hujui? Njoo. Njoo. Nipe mkono wako. Nipe mkono wako. Wajua kile umekisema? Hauna habari. Nimekufungua kuanzia leo. In the name of Jesus. I set your life free in Jesus name. Yeah. Pia wewe anza toka na kuenda. Nani? Unamwona ni yeye tena? Unamwona ni yeye tena? In the name of Jesus. Ulifunga hii boma kwa miaka mingi, lakini kuanzia leo ni mwisho. Ninakung'oa na mizizi yake. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. In Jesus name, I set you free. In Jesus name. Amka.
Mlete, kuna mwingine hapo.
Piga Yesu makofi. Kisha. Oh, oh.
Mnafungia wapi? Mnafungia wapi?
Hazijui mahali ziko.
Mnafungia wapi? Mnafungia wapi misikiti yangu?
Imefungwa.
Mnafungia wapi?
Haya, enda.
Niende wapi?
Kuzimu.
Niende wapi?
Anza.
Na wewe unafuata nini baada ya saba?
2.
Na wewe unafuata nini?
Baada ya saba.
Unafuata nini baada ya saba?
Nakufuata wewe.
Nipe mtoto wangu.
Sasa.
Nipe mtoto wangu.
Mtoto wako
Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu. Nipe mtoto wangu.
Hawa hapa. Na hawa
Nipe watoto wangu.
Mtoto wako ulipeleka wapi?
Watoto wangu, watoto wangu ninahitaji hapa watoto wangu. Hapana, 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 hapana,